Kaskazini, kumbe kukiwa na mvua kutamu kweli kweli. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Inshallah, na kwa baraka ya mvua hii basi Mwenyezi Mungu atujalie tunayoyatafuta, inshallah Mwenyezi Mungu ayatimize mwaka huu. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu pamoja na katibu wa mkoa wa kichama wa Kaskazini A, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu katibu wa habari na uenezi almaarufu mjomba, hujasimama watu hawajakuona leo. Ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, ndugu zetu wapambanaji wetu, mawakala ambao ndio waliotuleta hasa leo katika kikao hiki, wazee wetu, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutujalia uzima, kwanza tukakamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah naamini wengi wamekamilisha pia na sita. Na mie kwa hili niwashukuru kwa namna ya kipekee kwa kunishirikisha katika kijiwe cha Idi. Nimesema kumbe nilipoambiwa kijiwe, lakini nilipokuja kakuta jabali bwana. Mpaka leo najiuliza ilikuwaje wakakiita kijiwe kitu kikubwa cha namna ile. Itabidi mwenyekiti na Sheikh Nasoro hapo wanisaidie kwa nini kikaitwa kijiwe. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa makao makuu kwa maandalizi na matayarisho ya kikao hichi, na alhamdulillah kukifanikisha kwa mafanikio makubwa sana. Lakini kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru nyote kwa mahudhurio. Wanasema na nitaendelea kusema kwamba kwa hakika mahudhurio yenu ndiyo sauti kubwa zaidi kuliko hii tunayoizungumza sisi. Ni sauti kubwa kwa sababu yote haya yanayofanyika, yote yanayofanywa, basi madhumuni yake ni kutukatisha tamaa. Na ndio kawaida ya watu ambao wanaotaka kukukatisha tamaa ni kukufanyia kila vitimbi, na hufika pahala wakawadanganya wakubwa zao. Kuna watu sasa hivi umekuwa ndio mradi wao kuwadanganya wakubwa zao kwamba kaskazini kule we Nungwi ni yetu, Mkwajuni yetu, Tumbatu ile, wala msiwe na wasiwasi, au sivyo? Sasa hawa wanaodanganya wakubwa zao hawa wakichungulia kwenye mitandao wakaona haya mahudhurio, bwana mmeshawatia fadhaa kweli kweli. Naam, wengine wanaambia ufika kulala wakamwaga razi, maana hata mtu ile kuvuta shuka humshinda. Naam, ikawa hata watoto wanashindwa kuingia chumbani. Yote ni fadhaa ya Mahudhurio hake yeye keshauza uongo kwamba huko hakuna kitu, lakini mahudhurio yenu pia ndiyo yanayotupa nguvu sisi ambao mmetukabidhi kuziongoza harakati hizi, kwa sababu jambo na watu, au sio? Tuliitana, tuko pamoja kwenye jambo hili kwa sababu tunaamini tuko pamoja, tuko sote kitu kimoja. Sasa unapokuja ukakuta haya, kwa hakika niwaambie, sisi mnatutia moyo kweli kweli, mnatuzidishia ari, na kwetu sisi inakuwa kama ndiyo posho ya jambo hili, ya kazi zetu mlizotutuma. Kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru pia ndugu zetu, wenzetu, wapambanaji wetu waliosimamia zoezi la uandikishaji kama lilivyoelezwa hapa na naibu katibu mkuu. Na kwa hakika hasa ndiyo ilikuwa madhumuni ya kukutana. Tukasema tumefanya kazi kubwa, tulikuja kushajiishana, kusimamia daftari, na kwa hakika sitaki niarudie alizungumza makamu mwenyekiti kwamba kaskazini maneno ya kizungu, na najua siku hizi mna wazungu wengi kumshazoea nyie, mme-excel, yani mmefanya vizuri kweli kweli. Kiini cha pongezi zetu sio tu kwamba mmefanya vizuri, lakini ni kwa sababu mmefanya vizuri katika mazingira magumu. Ni kama mtu kumwambia akimbie zile mbio za mita 100, maana zile hutembewa kwenye barabara yenye mpira, wenyewe wanaita tata, ndio mtu akaeka rekodi. Sasa nyinyi mmetembea, mmekimbia kwenye mtema, sijui huku mna uhitaji eh? Baada pahala panapori mkisha kufyeka mna uhitaji jamani, kaskazini eh? Mche kule Pemba wanaita mtema. Ndio maana unasikia kuna vijiji vingi vinaitwa Mtemani kwa sababu asili yake ilikuwa pori likafyekwa. Sasa wewe umetembea humo na umeweka rekodi, mwenzako yeye katengenezewa njia nyeupe, lakini zimemshinda. Sasa wewe lazima unastahiki pongezi maalum. Lakini pongezi hizi sisi ni zaidi tu ya daftari. Pongezi hizi ni kwa sababu mmetuonesha kwa kupitia zoezi hili, kwanza utayari wetu pamoja na mazonge na madhila makubwa ambayo tunakabiliana nayo na tulikabiliana nayo huko nyuma, hasa mwaka 2020. Manake kaskazini ulikuwa uwanja wa vita, ulikuwa uwanja wa vita. Sisi tunafahamu kwa sababu mimi nilianza kukusanya taarifa hata kabla sijaingia huku. Nalipoingia huku tukakamilisha taarifa ya mambo yaliyotokea kaskazini, kiasi kwamba hata wenyewe baadhi ya viongozi wao tuliopata kuwaonesha ile ripoti, naomba mniamini, kuna mmoja katika viongozi wakubwa hakuweza kufika peji ya 4 ya ripoti ile tulioiandaa kwa uchafu na madhila waliofanyiwa binadamu waliofanyiwa na ndugu zao, eti kwa jina la kumtafutia mtu aje akae madarakani. Kibaya zaidi kwamba yalifanyika hivyo, mtu anamhujumu ndugu yake kwa kutumikia utumwa wa mtu, kuja kuishika, kuja kuidhalilisha, kuja kuikandamiza nchi yake. Maana hawa waliofanya wengi na ndugu zetu wanaofanya mpaka leo Hawajui hawa wanaowatuma wana kitu gani kichwani mwao. Wao wamo tu, wanafikiri wao wanatumikia chama chao, lakini hawajui kwamba wala si swala la chama chao, na kama ni chama chao wasingetokea wengine ndani ya hicho chama chao wakasema haya wanayosema leo. Wengine ndani ya chama chao wakatanabahi kwamba kumbe miaka mingi tumeliwa ujinga, tumefungwa shemere, tumekuwa punda aliyebebeshwa vitabu. Maana punda akibeba majani angalau unayofaidika au vipi? Lakini punda akibeba kitabu wapi na wapi? Sasa miaka mingi yamefanyika hayo, ndugu zetu na wako ambao Mwenyezi Mungu hajawapa nuru wakafunuka macho mpaka leo. Nakumbuka wakati wa mwanzo wa harakati hizi kuna watu wa serikali, ndugu zetu, waliopita humo wakitia vinyesi kwenye visima, wakitia vinyesi kwenye maskuli. Jamaa, mshasahau wazee? Nakumbuka. Sasa cha kusikitisha kwamba waliofanya vile ni ndugu zetu, na lengo moja tu, aambiwe fulani ndio mbaya, akamatwe, ateswe, apigwe. Mnauona ujahili wa watu hao. Nawaambia mimi kwa sababu si ya kusikia haya, si ya kijiweni. Nawaambia kwa sababu nayajua kwamba waliokuwa wakifanya vile ni watu wa serikali, waliokuwa wakilipwa na serikali ni ndugu zetu, ni Machano, ni Usi, ni Makame. Lakini Mwenyezi Mungu ndo nasema mengine haya tukiyajua, natamani kila Mzanzibari ingeyajua alikuwa Mzanzibari kweli. Wa kuchovya hao hatuna nina, lakini wa kweli kweli Mwenyezi Mungu alivyokuwa na kadara zake, kikundi kile chote kilichokuwa kikifanya kazi ile, wallahi ilipofika kulipwa mafao yao waliwadhulumu. Naambiaje? Walipofika kulipwa mafao yao waliwafanya nini? Waliwadhulumu hao waliowatuma. Naambia na mimi ndio kenda kuwa mtetezi wao, hao waliofanya waona Mungu wao, lakini hii haki yao wapeni. Sitaki niseme zaidi ya hapo, nadhani mmenifahamu. Kwamba tunashukuru kwamba nyinyi mlioyafanya ni dalili ya kutanabahi kwamba sisi tunachokitafuta kitu gani. Ndio maana mkavumilia, mkahimili madhila yote haya, kwa sababu mnajua tunachokitafuta. Hasa ukikutana na waungwana wa namna hiyo, watu wa namna hiyo, ushukuru kwamba Mwenyezi Mungu jambo lenu kalitia nguvu. Kwa hiyo ndio maana sababu moja kubwa ya kuwashukuru, kuwapongeza ni kwa sababu mmefanya jambo kubwa zaidi tu si swala ya daftari, lakini mlioyafanya ni kielelezo, na kwetu sisi inatupa moyo kwamba tunao watu, tuna wenzetu ambao wako tayari kusimama, kupambana, kupambania lile ambalo tunalitafuta. Natamani ningekuwa na maneno mazuri zaidi ya kulisema hili, lakini bahati mbaya Sina. Natamani ningekuwa na zawadi kubwa ya kuwapa, lakini bahati mbaya sina inayostahiki haya ambayo mmeyasimamia, lakini ninayo kidogo, na moja nitaieleza leo kwamba wanasema watu waungwana kwamba zawadi nzuri kumpa mtu ambaye kafanya jambo zuri ni kumpa fursa afanye zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapompa fursa akafanya zaidi, unamuonesha kwamba una imani naye. Kwa hivyo na sisi tunasema zawadi ya kwanza ni kuwapa fursa ya kufanya zaidi, inshallah tutakapofika mengine ya kufanya zaidi. Lakini haya zaidi tutajitahidi tuwaandae zaidi, tuwaandalie mazingira mazuri zaidi, ili kazi yetu nayo iwe rahisi zaidi. Tunaelewa mara hii tulijitahidi kwa upande wa viongozi kuyawezesha kwa kiasi cha hali tulionayo. Tunashukuru pia na ofisi ya naibu katibu ilifanya maarifa ili kuongeza nguvu katika yale ambayo tuna yafanya, lakini na sisi tunasema huku tunakokwenda tutajitahidi kutafuta na kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Zawadi ya pili, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie safari yetu kama ambavyo tumepanga, ikifika baada ya Oktoba, basi hiyo mtakuja kuiona wakati huu. Lakini niwaambie kwamba inshallah hatutosahau, tunachukua deni. Kwa wale wa mtaani huku wanajua huko, kama mwisho wa mwezi haujafika unaandika, au sio? Kwa mwenye duka au vipi? Kwa hivyo na sisi tunaandika deni, inshallah ukifika mwisho wa mwezi tutakuja kulilipa, na tusipolilipa, ukiona tumesahau tukumbusheni, hili ni deni ambalo tutalichukua inshallah. Sasa hilo moja. La pili nalo limeelezwa vizuri sana na waliotangulia kuzungumza, na mimi sitake niliongeze baada ya muda wetu pia tulionao. Tuna ratiba nyingine tukitoka hapa. Kwa hiyo sitaki nichukue muda mrefu sana. Limeelezwa kwamba tumepita hatua ya kwanza ya kuandikisha. Ni kama vile wanasema kuzaa, kulea mimba ni shida, au sio? Lakini sasa ni kulea, au sio? Na kuandikisha hatua moja muhimu kweli kweli. Lakini hatua ya pili ni naomba na mimi nisisitize, ni kuwafanya hao walioandikishwa sasa wakawa jeshi kweli kweli, wakaweza kuwa wapiga kura na tukawatambua. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchaguzi ni namba, si kigelegele. Kigelegele muhimu kwenye kushajisha, au vipi? Si nyimbo, nyimbo muhimu kwenye kushajisha, lakini mwisho wa siku ni kama mpira na chenga. Chenga sawa, takusaidia ufike golini, lakini mwisho wa siku mpira ni nini? Ni magoli, au sio? Wapo watu wa Simba hapa? Ubaya ubwela si wapo au vipi? Wameona kwamba mwisho wa siku kule walipokuwa wapi, walipokuwa Misri, walipiga hesabu tu wao. Mashuti tuliolenga goli, mashuti tuliopiga sie kuelekea golini yalikuwa 17, 7 yakaelekea golini, lakini 7 hakuzaa kitu, au vipi? Lakini jana tumeona mambo yenu. Kwa sababu gani?
Na wampigie na golikipa pia. Na hii ni funzo, maana na humu tuna magolikipa wengi wazuri kweli kweli. Wajue wafungaji muhimu, lakini na magolikipa pia muhimu vile vile. Kwa hiyo tunachosema mwisho wa siku, chenga sawa, mashuti sawa, lakini mwisho wa siku ni nini? Magoli. Na magoli yatatokana na kura itakayokwenda kwenye sanduku la kura. Sasa lazima tuyatayarishe leo. Nashukuru kwamba kazi hiyo organization wanaisimamia, naibu katibu mkuu anasimamia, na makamu mwenyekiti naye anaisimamia. Na mimi naomba niwaambie, na mimi naisimamia vile vile, kwa sababu ndio kile ambacho mmetutuma. Mmenipa bendera, si ndio? Bendera hii nikiifikisha Mtambwe Nyali kwenda kumwambia bwana, mzigo uliotukabidhi, kazi uliotuachia, tumeikamilisha, basi itatokana na kura au vipi? Wafungaji na magolikipa au vipi? Kwa hivyo mimi naomba hilo na mimi nilikumbushe tu. Jambo la tatu, ndugu zangu viongozi, nalo limezungumzwa na limezungumzwa kwa vizuri sana, makamu mwenyekiti kalieleza juu ya wagombea na uwezekano wa watu kujisahau wakafikiri kwamba wanakwenda kama wao ni wagombea binafsi. Hatuna mgombea binafsi au vipi? Ni mgombea wa chama, ni mtu mmoja kupata ridhaa ya wenzake ndani ya chama, kwa sababu ndio utaratibu uliopo, ili aende akakiwakilishe chama kutafuta ridhaa ya wananchi wenzetu wa nchi hii. Kwa hivyo ni mchakato mrefu, ni jambo la watu wote, ni jambo la chama chetu. Ukienda kule ni mgombea wa chama chetu, ukienda kule wewe ni mwakilishi wa watu. Na muhimu kwamba ubunge, uwakilishi, udiwani unakuja na kuondoka, au vipi? Lakini chama kipo, Zanzibar ipo, na haya ndio hasa tunayopambania. Zanzibar kwanza, chama kama ndio chombo chetu cha kusimamia maslahi ya Zanzibar na watu wake. Sasa hizi taasisi mbili hatuwezi kukubali zikatiwa msukosuko na mtu mmoja anayetafuta maslahi yake binafsi. Mimi nasema, makamu mwenyekiti kasema, tukimwona mtu anataka kutupeleka huko, sio tu tutamuonesha mlango, kama hajataka mwenyewe kutoka tutampiga chuchuli bwana, na tutampiga tumtoe, tutakuwa waungwana tu bwana, we mlango ule pale. Tukiona hajatufahamu wala hatutosubiri atucheleweshe, tutampiga chuchuli. Kwa hiyo hili mimi nilitaka nalo nisichukue muda mrefu, limezungumzwa vizuri. Naamini viongozi tumefahamiana kwenye hili, tumefahamiana. Tusikubali kwenda kugawanywa, tusikubali kwenda kutumika, tusikubali kwenda kuwangazi, tukaacha tunalolitafuta kwa sababu ya mtu. Sisi safari yetu tunaijua. Lakini kwenye la wagombea mimi niseme moja tu muhimu ambalo pengine hata na sisi tumelisahau. Tumesema katika maeneo yote, viti maalum, wabunge, wawakilishi, lakini mimi ningeomba kusisitiza Kwamba tuwashajiishe watu wachukue fomu kwa ajili ya udiwani. Kama leo nafasi ipo, watu bado wapo, tuwape fursa watu wachukue kugombea udiwani, maana huu unasahulika. Lakini mimi niwaambie, inshallah tutakapokuwa na serikali watu watakuja kukimbilia udiwani. Watakuja kukimbilia. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza tokea leo, jamani, tujitahidini tukachukue fomu za udiwani, tusiuone ni mdogo. Diwani ndio mwenye nchi. Wenzetu tu wameukoroga, kwa sababu diwani ni wa kuchaguliwa, na wao kitu wanachokiogopa ni kuchaguliwa. Ndio maana akapewa umuhimu sheha. Sisi tunasema nchi hii imevurugwa sana, yaani hujui kichwa kiko wapi, hujui miguu iko wapi. Naam kabisa. Sijui amekaa kama wazungu, watu wa pwani, lakini wazungu wao wana mdudu mmoja wanamuita, yuko pwani, wanamuita flatworm. Yaani ni jamii ya hawa wanini wa pwani, lakini yeye si mrefu wala yeye yuko kama mkate wa chapati, sio kama kombo walawe. Sasa huyu flatworm naomba nimwite hivi, maana Kiswahili chake simjui ni nani. Lakini ukimuona kama chapati, chapati ndogo. Sasa huyu yeye kwanza hujui kichwa kiko wapi, miguu iko wapi, maana ndio yuko kama vile chapati, lakini kikubwa humjui huyu kwamba ni jike au dume. Ndio Mungu alivyomuumba. Hujulikana jike au dume wakati wakitaka kutafuta mtoto, maana huenda wakapigana, atakayemweza mwenzake ndio huyo akawa dume. Naam, Mungu ana hatuyajui, lakini Mwenyezi Mungu Bwana ana rehema kubwa kweli kweli. Kwa vijana, mimi naomba mtafute flatworm, mtaona habari zake kwenye mitandao. Nyewe tafuteni tu, andika tu flatworm, itakuletea habari zake. Huyu yeye mpaka wakati wa kutafuta mtoto ndio hujulikana dume nani, jike nani. Kwa maana hiyo aliyekuwa dume leo, kesho anaweza akaja akawa jike. Hawa wanabadilishana. Sasa ndio na nchi yetu nayo sasa ilivyofika, haijulikani kama dume au jike, haijulikani kichwa kiko wapi, miguu iko wapi. Lakini watu hawa walivyokuwa waajabu, mpaka leo wanavaa koti wanasema ukitikisika huwezi kutoa nchi bwana. Utatoaje nchi bwana? Hatutoe nchi. Muulize nchi iko wapi? Hii iliyokuwa tumefika pahala hujulikani kama dume au jike, hujulikani mbele wapi, nyuma wapi, kichwa wapi. Ndio tulipofikishwa. Sasa tunasema naam, ndio kweli. Sisi leo eti huwezi kwenda hata hapo Kenya ukatambulika. Ndio tulipofikishwa. Yaani Kenya, ndugu zangu wa kaskazini, Kenya sisi Mombasa, ile Mombasa tumewakodisha Waingereza mwaka 1887, tukawakodisha. Baadaye tukaja tukaikodisha kampuni ya Kiingereza mwaka 1895 wakitulipa kodi tokea 1895 mpaka tukafanywa figisu, mwisho tukakubali kuwapa Kenya kwa mkataba.
Tarehe 5 Oktoba mwaka 63, mimi nishazaliwa, ndio Mombasa imesita kuwa ya Zanzibar. Tukasaini mkataba, haya hii tunawapa. Tumeelewana? Mombasa ya Kenya. Lakini leo eti sisi tumekuwa tuliokuwa na hadhi hiyo, tuliochukua kipande cha nchi yetu tukawapa Kenya. Hata ukenda Kenya leo rais wa Zanzibar hafahamiki, maana hajulikani. Kwamba ndio tunasema jike au dume. Ndio maana haya tunaona madogo, lakini kwa mambo ndio Mwenyezi Mungu kila pahala anapotuambia kutunabaisha jambo anasema haya kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Hawa kazi yao kuimba tu, hatutoi nchi. Nchi ipi rafiki yangu wewe? Ya kwamba unakwenda Kenya eti huwezi sisi leo kwenda kukaa kwenye kikao cha watu wa Afrika Mashariki wanachokutana Burundi, Rwanda, Uganda. Hatuwezi kukutana, hatumo sisi mpaka akatuwakilishe bwa mkubwa. Dr. Salimini kalalamika we mpaka Mwenyezi Mungu kampa mtihani alionao. Hata kujibiwa hakujibiwa, ile kujibiwa hakujibiwa, kwamba inawezekana vipi mambo ya Afrika Mashariki mengi si ya muungano, inakuwaje Zanzibar tukawakilishwe na mtu mwingine? Wala bwa mkubwa akanyamaza kimya. Hata heshima ya kwamba naambiwa na mwenzangu, mwenza wangu katika huu muungano, kapelekewa kwa maandishi, kapewa Mheshimiwa Idi Pandu na Dr. Bilali waende wakapeleke waraka huu kwa Mkapa. Mkubwa yule kanyamaza kimya. Hata heshima, nidhamu. Halafu leo mtu akija kwambia hatutoe nchi, muulize nchi ipi hiyo? Eti nchi ipi? Uliza. Ndio tunaposema sisi tunachokipigania, tunachokipambania. Ndio maana tunasema kwamba nchi hii imevurugwa kweli kweli. Nia yetu sisi, mapambano haya, harakati hizi ni kuitafuta nchi yetu, na tutakapoanza kuirekebisha ni kwenye pale kwenye foundation, kwenye serikali za mitaa. Hawa leo hata ukiwaachia miaka 100 hawa hawafiki popote, manake wao wenyewe wameshapotea. Sasa wanaona njia rahisi, eti umeme tafuta mtu aje tuendeshe. Zanzibar tumekuwa na umeme kuanzia 1875, wakati hiyo Afrika yote nzima iko kizani. Hapa kuna kinu cha taa 1875. Leo tuna megawati 120, yani kijiumeme kutwa pu hapa, alhamdulillah, akijazima sijui ilikuwaje. Maana siku hizi ukikaa muda saa 6 hujazima umeme inabidi upige simu zeko, waulize leo mna matatizo gani? Kwa nini mbona leo umeme haujazima? Megawati 120. Jamaa, megawati 120 ni umeme wa kutumia mtu kwenye kiwanda chake. Sisi hapa una waziri umeme huo, una naibu waziri, una katibu mkuu, una mkurugenzi mkuu, una bodi ya wakurugenzi, megawati 120, na wote hao wameshindwa. Tunakwenda kutafuta mtu aje atuendeshe megawati 120. Hiyo ndio jamani, mnataka nini Wazanzibari? Jamani, amkeni.
Naamsheni na wenzenu, tuwaamshe na wenzetu.